Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya, sasa tunaendelea na sehemu ya pili ya fundisho letu kuhusu mahusiano ya ndoa sawa sawa na ambavyo neno la Mungu linafundisha. Obviously ndoa ina mambo mengi eh, kuna component nyingi kama nimezungumza kuhusu logic, kuhusu emotion na vitu mbalimbali ambavyo viko pale, na ndoa inapata mafanikio yake kutokana na wale waliomo katika hiyo ndoa. Ndoa inapata mafanikio yake kutokana na maturity ya wale walioko katika hiyo ndoa na kutokana na utii wa ile. Kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea kwenye ndoa. Mostly ndoa ni kitu cha kimwili, lakini vile vile kina component kubwa sana ya kiroho. Nina uwezo wa kusema kwamba ndoa ni kitu 50-50, ni kitu 50% cha kimwili, 50% cha kiroho. Kuna jukumu kubwa sana la kiroho kwa watu walioko katika ndoa. Kuna jukumu kubwa sana la kiroho kwa watu walioko katika ndoa. Hivyo ni kuna vitu vya kuviangalia, sio vitu vya mwilini tu. Ndoa sio vitu vya mwilini tu, vina sehemu yake, lakini vitu vya kiroho visipoangaliwa, vikikaa katika namna ambayo ni ndivyo sivyo, vikikaa katika namna ambayo sio sawa, vina uwezo mkubwa sana wa kufanya damage katika ndoa. Kwa hiyo wale walioko ndani ya ndoa wamekabidhiwa dhamana ya kitu cha thamani sana na Mungu, ndio wenye dhamana ya kuilinda ile ndoa. Ndoa, wachungaji wanaweza wakatushauri tu, mitume na manabii wanaweza wakatushauri tu, wasimamizi wa ndoa wanaweza wakatushauri tu, lakini ultimately mlinzi wa ndoa ni mume aliyomo kwenye hiyo ndoa, ni mke aliyoko kwenye hiyo ndoa. Kwa wengine mambo yakiwaharibikia wao ni drama, wataona tu ni drama, ni ubuyu, watapata kitu cha kusimuliana, watapata kitu cha kuambiana. It doesn't matter, hata wazazi wako watasimuliana, hata ndugu dada zako, kaka zako nao watasimuliana tu kama tukio, lakini usiku watarudi, watawakumbatia wanaowapenda, watalala, lakini la kwako litakuwa limevurugika, la watoto wako watakuwa limevurugika. Kwa hiyo kama Wakristo tuna jukumu ya kuangalia ni kitu gani tunaweza tukakifanya ili ndoa zetu ziwe salama. Nimekuja kugundua kwamba ndoa zetu zina hatari sana katika maeneo ya lust, katika tamaa, lack of knowledge, kutokuwa na ujuzi, lack of spiritual acuity, kutokuwa na ufahamu wa mambo ya kiroho, na eneo kubwa la tatizo ambalo tuko nalo wanaume kwenye ndoa na wako nalo wanawake kwenye ndoa, kwenye hiyo wote wawili wameshare, wanaume na wanawake, ni eneo la pride. Mpaka nina uwezo wa kusema hivi, 90% ya ndoa zinazovunjika it is because of pride, sio because of cheating, sio because of lust, sio because of nini vitu vingine nini, no, ni only because of pride. Only pride can break a marriage. Ni kiburi peke yake ndio kinachoweza kuvunja ndoa unless kuna other extremes kama vile physical violence, watu mnapigana na kudhuriana huko ndani au mnatukanana, abuse iko pale kiasi kwamba mpaka inakuchange moyo wako na kubadilisha ile ibada ya ndani na vitu vya namna hiyo. Hivyo sasa vikianza kutokea, yes, lakini kwa sehemu kubwa we suffer from pride. Mwanaume ni mtu mwenye kiburi kutokana na uwanaume wake, lakini katika miaka ya hivi karibuni na hata huko nyuma, mwanamke naye ana level yake naye ya kiburi. Kwa hiyo wote wawili wasipoangalia breakage inatokea. Sasa Nitaka niangalie muundo wa mamlaka ya familia na miundo ya kisheria kwenye hilo eneo. Sitazungumza sheria ya nchi, mimi sio mtaalamu wa sheria, lakini nitazungumza ile sheria iliyopo kwenye neno la Mungu. Sasa kuanzia kwenye labda tuangalie kwenye Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari, nitaanzia kusoma ule mstari wa 3. Sasa mstari wa 3 mpaka wa 12 pale anaongea na kanisa lililoko Korinto, anaongea na watu walioko Korinto, na anaongea vitu ambavyo vingine vimechanganyikana na culture yao ya watu walioko Korinto kipindi kile. Kuna yale mahekalu ya kina Artemi sijui na kina nani ambayo yalikuwa yamekaa pale yanahudumiwa na wanawake ambao walikuwa wamenyoa nywele, nywele zao zimenyolewa ziko fupi, na walikuwa wanafanya ukahaba sexual, ukahaba wa kingono na watu wanaokuja kwenye lile hekalu. Ilikuwa ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo watu walikitembea mitaani, ilikuwa inaonekana kama walikuwa kwa jamii ya Wayahudi wanaonekana kama hawa ni wachafu, Wakorinto hawa ni wachafu, wanawake wanaoabudu miungu mingine na vitu vya namna hiyo, wakawa wanaichukulia katika namna kama hiyo. Kwa hiyo ikawa ni kama mwanamke aliyenyoa nywele ni stigma kwao, wao wanaona kama hapana, sio kitu sahihi kwa mwanamke, kwa sababu atakuwa anawakilisha wale wa kwenye ile hekalu la Artemi na hao wengine na vitu kama hivyo. Sasa Paulo akaandika kuaddress mambo yaliyokuwa yakitokea kule, akiaddress yale mambo ya culture yao ambayo nitayafafanua hapa, lakini akiaddress vile vile mwenendo wa Kikristo. Nitaisoma kwanza. Anasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Naipenda sana hiyo. Kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. It means every man has a leader, ambaye ni Kristo. Na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Umeiona hiyo plan of succession, eh? Sasa tukirudi kule kwenye Agano la Kale ambayo nilizungumza kwenye ile sehemu ya kwanza kwamba Mungu aliumba dunia, halafu akachukua katika dunia akamuumba mwanaume, halafu akachukua katika mwanaume akamuumba mwanamke, kuonyesha ile series of dependency, kama mwanamke ametoka kwa mwanaume, mwanaume ametoka kwenye dunia, kuonyesha ile mamlaka inavyotembea, inatoka kwenye dunia inakuja kwa mwanaume, inakuja kwa mwanamke. Na hapa tunakuja tunaambiwa something different but similar. Anasema kwamba kichwa cha kila mwanamume ni Kristo na kichwa cha kila mwanamke ni mwanamume na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa hiyo inaanzeje? Anaanza Mungu katika mpango wa kufanya kazi, anaanza Mungu Baba ambaye ni kichwa cha nani? Cha Kristo. Anafuata Kristo ambaye ni kichwa cha nani? Cha mwanamume. Anafuata mwanamume ambaye ni kichwa cha nani? Cha mwanamke. Anafuata mwanamke. So in divine economy, in the spiritual economy, anaanza Mungu Baba, anakuja Kristo, anakuja mwanamume, anakuja mwanamke. Ipo clear, hakuna namna tunaweza tukaitafsiri tofauti na hivyo. Tunaweza tukajitahidi kuiwekea tafsiri tofauti, lakini tuta struggle kwa sababu ameiweka iko too clear, iko too perfect. Anasema kila mstari wa 4, kila mwanamume asalipo na ahutubu naye amefunika kichwa naye akiwa amefunika kichwa yuaibisha kichwa chake, bali kila mwanamke asalipo na anapohutubu bila kufunika kichwa anaaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Maana mwanamke kunyolewa, sorry, nitarudia. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, Na ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe, kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Yaani aisee, kwenye hili andiko tu ninaweza nikazungumza masaa 3, kwa sababu it is full of information for the church. Limejaa taarifa zilizoshiba, taarifa kuu, taarifa nzito kwa ajili ya kanisa. Ameanza na kuzungumza kichwa cha Kristo, ameanza kuzungumza Mungu ni kichwa cha Kristo, Kristo ni kichwa cha mwanamume, mwanamume ni kichwa cha mwanamke. Halafu anakuja anaanza kuzungumza, kuna mengine amezungumza kuhusu nywele nini na nini, hayo ni katika culture aliyokuwa akizungumza kule. Tukija kwenye ule mstari wa 7 anasema kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunika kichwa au kuwa na kwa, hapa tunaweza tukazungumza haimpasi mwanamume kuwa na authority juu ya kichwa chake zaidi ya Kristo, kuwa na mamlaka juu ya kichwa chake zaidi ya Kristo, haimpasi mwanamume. Kwa nini ameweka na sababu kwa nini mwanaume hatakiwi kuwa na mtu juu ya kichwa chake. Anasema kwa sababu yeye mwanamume ni mfano na utukufu wa Mungu, wala haisemi mtu ni mfano na utukufu wa Mungu. Amekwenda straight, mwanamume ni utukufu wa Mungu. Anasema lakini, ana redirect sasa, ana pivot, anasema lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Hili ni Agano Jipya, hili ni fundisho la neema kwamba mwanamume ni utukufu wa Mungu na mke ni utukufu wa mumewe. Yaani it is so clear kwamba mwanamke sio utukufu wa Mungu, ni utukufu wa mumewe. Anakuwa kwenye, unasema sasa vipi kuhusu mwanamke ambaye hajaolewa? Ni utukufu wa babake, na nina andiko nitakwenda kulisoma hapo mbele, ni utukufu wa babake. Umeona, Biblia iko clear katika hiyo. Sasa ni vitu ambavyo kama kanisa tunakuwa sijajua ni kwa nini tunapata kwikwi, tunakuwa kama tuvifahamu na watumishi tunaogopa kuviongea, tunaogopa kwamba tutaonekana sijui ni watu wa namna gani. Lakini jamani, ngojeni niwaambie, Mungu anafanya kazi kwa protocol na hatutahukumiwa kutokana na political correctness. Yaani hukumu ya binadamu haitakuwa sawasawa na political correctness, kwamba usahihi wa kisiasa, wala hukumu ya kibinadamu haitakuwa according to the woke ideology, wala hukumu ya binadamu haitakuwa sawa na the feminist agenda, wala hukumu ya binadamu haitakuwa sawa na maendeleo yenu kisiasa na kwa sheria mlizojitungia wenyewe na kwa sera mlizojitungia wenyewe. Hukumu ya Mungu itakuwa sawa na makusudi aliyoyaumba na kuwakabidhisha wanadamu. Ndiyo tutahukumiwa kwa ajili ya hayo, kwa makusudi ambayo Mungu ameyaumba na kuyakabidhisha kwa wanadamu. Umeona, anasema hapa mstari wa 8, oh sorry, nitarudia mstari ule wa 7, kwa sababu yeye mwanaume ni mfano wa Mungu na utukufu wa Mungu. Hebu angalia hiyo kitu, mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu. Hebu angalia hiyo kitu, eh? Na mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Amebarikiwa yule mwanamke ambaye anaikubali hiyo position bila kujiona namna nyingine yoyote ile, kwamba mimi ni utukufu wa mume wangu, mimi ni utukufu wa baba yangu aliyenizaa. Kama sijaolewa, mimi ni utukufu wa baba yangu aliyenizaa. Hata kama baba yangu alikuwa ni mshenzi, hata kama baba yangu alikuwa ni mlevi, hata kama baba yangu alikuwa ni mtu haeleweki, lakini mimi ni utukufu wake. Yale ambayo hayakuwezekana kwake Mungu anayawezesha kwangu mimi, ana redeem jina la baba yangu kupitia mimi. Mimi ni utukufu wa baba yangu. Unapokuwa umeolewa, wewe ni utukufu wa mume wako. Mungu ameiweka hivyo. You do not go direct.
Mungu ameweka protocol. Unasema hiyo ni agano la kale. No, ni agano jipya ndani ya Kristo. Umeona, mara nyingi watu nakimbilia ile andiko anavyosema kwenye Wagalatia kwamba there is therefore now no male no female, kwamba sasa hamna mtu mume wala mtu mke, bali wote ni mmoja katika Kristo. No, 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 no. Sio katika gender responsibility, sio katika majukumu ya kijinsia. Ile ni katika namna tunapokea wokovu. Katika namna tunapokea wokovu hakuna Myunani, hakuna mshenzi, hakuna sijui mwanaume wala mwanamke, wote tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Hiyo haija include issue ya gender katika marriage, zile zimesimama pale pale. Na hata baada ya kufundisha hayo, unamwona Paulo akiendelea kukazia haya anayokazia hapa. Paulo huyo aliyesema there is therefore now no male, sasa hakuna mwanaume wala mwanamke, huyo huyo ndio anayefundisha kama mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu, na kama mwanamke yeye ni utukufu wa mke wake, wa mume wake. Ukikubali hiyo mwanaume kwamba mimi ni utukufu wa Mungu, ukajikubali, hata kama hauna pesa, hata kama hauna elimu, ile tu kujua kwamba mimi ni mfano na utukufu wa Mungu inakupa kutembea kifua mbele, shoulders square, inakupa kutembea ukijiamini kwamba you know what, I am the image of God. You know what, I am the glory of God. Mimi ndio huo utukufu wa Mungu mnaotaka kuuona. Kwa hiyo inakuondolea ule unyonge wa kujisikia wa bana, mi bado najua siku sina pesa bana, wanawake wa siku hizi pesa nini na nini. No, unaanza kwanza, aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Ukijiona uko duni, uko duni. Ukijiona kinachokujaza ndicho kinachokutoka. Lakini hebu ile kitu ikuingie. Mungu aliumba kitu kinaitwa ile male pride, aliiumba for a reason. A man needs to have that, kwa sababu wewe ni utukufu wa Mungu, kwa sababu wewe ni mfano wa huyo Mungu. Lakini na mwanamke vile vile amelindwa, lazima akubali kwamba nimelindwa, mimi ni utukufu wa huyu mwanaume, I am his glory. Ndio maana uwaga ikitokea shida katika ndoa, ndio maana huwa ikitokea hata divorce, ikitokea kitu kama nini, ni mwanamke ana uwezo mkubwa wa kumharibia CV mwanaume na kumwaibisha kuliko mwanaume anavyoweza kumharibia CV na kumwaibisha mwanamke, kwa sababu mwanamke ndio aliumbwa awe utukufu wa huyu, aliumbwa awe utukufu. Utukufu ukiwa corrupted, utukufu ukiamua kujicorrupt, what is the opposite of utukufu? Utukufu ukiwa corrupted inabakia shame. Kwa this woman badala ya kuwa utukufu wa huyu mwanaume anakuwa the shame of this man, aibu ya huyu mwanaume. Lakini mwanaume naye akiwa corrupted anakuwa ni aibu ya nani? Ya Mungu, kwa sababu naye mwanaume ni utukufu wa Kristo. Naye mwanaume akiwa corrupted, naye mwanaume akiharibiwa kiimani, akiharibiwa kimwenendo, akiharibiwa katika namna anamuelewa Mungu na kumprocess Mungu, akiharibiwa anakuwa ni aibu ya Kristo, anakuwa ni aibu ya Mungu, kwa sababu mwanaume alitengenezwa awe utukufu wa Kristo, na hata akawaambia utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Umeona, nimewapatia wao. Mstari wa 8, kwa maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, hiyo ni nyingine, bali mwanamke katika mwanaume. Umeona? Kwa hiyo hakuna mwanaume anaweza kusema bwana tuko sawa, kwa sababu na mbona na nyinyi mnatokaga kwetu. Hapana. Pamoja na kwamba na sisi wanaume tunazaliwa na wanawake sasa hivi, lakini ukirudi mwanzo original ndo anachozungumzia hapo. Ukirudi kwenye origins kule, mwanamke aliumbwa with man as the raw material. Mwanamke aliumbwa kwa mwanaume kama nini, mali ghafi kuweza kumtengeneza mwanamke. Kwa hiyo hata ukiangalia ile codependability spiritually, ile flow of the spirit, flow of the life of God is from God through Christ to the man to the wife. Inatoka kwa Mungu inakuja kwa Kristo, inakuja kwa mtu mume, inakwenda kwa mtu mke. Huyu mtu mume hapa awe ni baba yako mzazi au awe ni mume wako, lakini it will flow in that direction.
Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke. Look at this beauty, kwamba mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke. I'm not for a woman, I'm not for my wife, but my wife is for me. Mimi sikuumbwa kwa ajili ya hii laptop, lakini hii laptop imeumbwa kwa ajili yangu. Hiyo haimdiminish mtu, kwa sababu na mimi nimeumbwa kwa ajili ya Kristo. Mimi nimeumbwa kwa ajili ya Kristo, mwanamke ameumbwa kwa ajili ya kwangu mimi. Hivi ni vitu ambavyo katika mwili wa Kristo ni lazima tuweze kuvielewa ili worship irudi mahali pake, kwa sababu kunakuwa kuna vurugu nyingi makanisani, kwenye makanisa mengi. Mimi nitawaambia vitu fulani vya ajabu. Mimi ni vile vile ni counselor. Nimefungisha ndoa nyingi zinakaribia 40 sasa. Nimefanya mashauri na watu wa ndoa nyingi sana, nyingi kuliko hata ambazo nimefungisha, kwa sababu wengi ni watu ambao hata sio wa kanisa langu, wengi ni watu ambao hata sio watu wa Tehila. Nadhani nitakuja kuandika kitabu baadaye, lakini nataka kwa sababu ninaangalia malalamiko ya wanawake mengi ni yale yale yanafanana, na malalamiko ya wanaume mengi ni yale yale yanafanana. Kwenye mwili wa Kristo sasa hivi we are suffering from the same issues, ambayo inapelekea kunakuwa kuna unafiki mwingi. Unakuta kuna ndoa nyingi ambazo zipo kwenye kanisa sasa hivi they are non-existent. Kwa kiukweli they are non-existent. Kuna ndoa nyingi zipo kwenye makanisa sasa hivi hazipo, yaani hazipo, ni marriage of convenience, kwa ajili tu kwamba tuwe pamoja kwa ajili ya watoto, au tuwe pamoja ili huduma iende mbele, au tuwe pamoja ili watu waweze kuona kwamba tuko pamoja, but sio ile ya Mungu aliyosema si vyema mwanaume awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Sio ile. Tumetoka tuko nje, kwa sababu mwanamke amegoma kukaa kwenye position yake, na maeneo mengine unakuta na mwanaume naye amegoma kukaa kwenye position yake. Position yake ni ipi? Kuwa Kristo kwa huyu mwanaume, kwa huyu mwanamke, kuwa Kristo kwa huyu mwanamke, kumsamehe na kumrehemu kama Kristo anavyolisamehe na kulirehemu kanisa, kuwa kind na kuwa mpole kwake, kuweza kumsamehe hata vitu ambavyo ni despicable, kuweza kuextend rehema kwake, vitu ambavyo impossible kuvifikiria unaweza kusamehe, ndivyo vitu ambavyo mwanaume umeitwa kuweza kuvifanya kwa mke wako. Umeona? Kwa sababu mwanaume naye hajajiweka pale, amejiweka tu kama boss, kama lord, kama mtawala, mimi ndio mwanaume humu ndani. Amejiweka kama bosi fulani, na kwa sababu amejikalisha katika namna ya ubosi, ameondoka kwenye position yake ambayo Mungu alimuweka akae. Umeona? Ameondoka kwenye position yake, na mwanamke naye ameondoka kwenye position yake ambaye Mungu alimuweka akae kama msaidizi, you see, kama mtu wa kuinua wito na huduma na maono ya huyu mwenzie, kama catalyst enzyme, kichochezi cha kuchochea maono ambayo Mungu ameweka ndani ya huyu mtu katika maisha yake. Anasema wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo sikiliza, kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwake. Kichwani kwake katika ile anazungumza kilemba, lakini tunaweza kuzungumza kama understanding, kwamba mwanamke lazima awe na dalili ya kumilikiwa. Hii ni ngumu kuiongea, na ni ngumu kuiongea katika kipindi hiki, ni ngumu kuiongea katika kipindi hiki cha leo chenye feminism, chenye mambo ya equality, chenye mambo ya nini. Ni ngumu kuongea, lakini ndio New Testament hii, ndio Agano Jipya tulilonalo, kwamba mwanamke lazima awe na dalili ya kumilikiwa. Hata kama mme wako ni mjinga, lazima umruhusu kukumiliki. Neno mume, neno husband linatokana vile vile na neno kurios, ambayo ndio neno hilo hilo tunamuita Yesu Lord, Bwana, Master. Ndio maana kwenye culture ya Kiyahudi ambayo ndio culture hiyo ya Kiarabu, kwa sababu wamekuwa pamoja, imekuja mpaka kwenye mwambao wa Afrika Mashariki, wameleta pamoja na Uislamu, wakawa wanaita mume, wanaita bwana, huyu ni bwana yake, huyu ni bwana. Bwana maana yake nini? Lord, Master, owner, mmiliki. Petro anazungumza wazi kwenye waraka wa Petro, anazungumza wazi kwamba wanawake muwe kama mama yenu Sara ambaye alimuita mume wake Master, Lord, Bwana, mmiliki. If kama hukubali kumilikiwa, haujaolewa. Huyo uliye naye ni shosti tu, una shosti wa kiume. Lakini as long as umekubali kuolewa, lazima ukubali kumilikiwa, na kumilikiwa kuna raha yake. Ni position ambayo iko protected, tutaona hapo mbele. Ni position ambayo iko protected na Mungu. Inasema mwanamke imempasa, maanake ni lazima awe na dalili ya kumilikiwa kichwani mwake, lazima awe na dalili ya kumilikiwa kichwani mwake. Alafu amemalizia kwa ajili ya malaika. Kwa nini amesema kwa ajili ya malaika? Watu wa Mungu, malaika kwenye ibada zetu tuko na malaika, na hawa malaika tulionao kwenye ibada zetu hawajui woke ideology, hawajui siasa za mamboleo, hawajui politics za LGBTQ, hawajui politics za feminism, hawajui hayo mambo. All they know ni kwamba Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Hicho ndio wanachojua, kwamba Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Wanachojua ni makusudi ya Mungu kumuumba mtu mume na makusudi ya Mungu kumuumba mtu mke, ndio wanayojua. Na tunavyokuwa kwenye nyumba zetu hizi, kwenye ndoa, malaika wamo, wamo kwenye kila familia, wanatumika, wamo kwenye malezi ya watoto, wamo kwenye ulinzi wa mume, wamo kwenye obedience ya mke, wamo tunapoabudu kanisani, malaika wamo, na wanafahamu divine protocol, wanafahamu protokali za kimungu, na wanafahamu divine order, wanafahamu utaratibu wa kimungu, wanaujua fika, na wanajua kwamba ibada yoyote inakamilika pale utaratibu wa kimungu unapokuwa uko observed. Wanafahamu kwamba ibada au utaratibu wa kimungu unakuwa conducted, unakamilika pale ambapo protocol ambazo Mungu ameziweka zinakuwa observed. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, ibada sio kuimba tenzi, ibada sio kuimba kwaya, ibada sio mahubiri. Ibada inaanza na protocol. Has the protocol been observed before you start singing? Ibada inaanza na protokali. Je, protokali imezingatiwa kabla hata hamjaanza kuimba? Je, protokali imezingatiwa kabla hata hamjaanza kuhubiri? Je, protokali imezingatiwa kabla hamjaanza kuombeana na kufukuza mapepo? Protokali ya msingi kabisa imezingatiwa? Because without that there's no worship. Na swala la ndoa tumelichukulia poa. Mwanaume amekuwa ni mshikaji. Mwanaume sio mshikaji, mwanaume ni bwana. Swala la ndoa tumelichukulia poa. Wengine wamemdharau mke bila kumuona kwamba ni kiumbe ambaye Mungu amemleta in order to enhance your ministry na kuweza kukufikisha pale unapotakiwa kufika, ku enhance ufamilia, mwenendo wa familia, mwenendo wa mume, mwenendo wa watoto. Mke amepewa na amekabidhiwa hivyo, ndio maana amepewa tools za kuweza kuelewa emotions, amepewa tools, amepewa vifaa vya kuweza kuelewa hisia za mume wake, amepewa vifaa ndani ya moyo vya kuweza kuelewa hisia za watoto, kwa sababu yuko pale as a house manager under the husband, yuko pale to manage, na mara nyingine ana manage mpaka hisia za mume, ana manage mpaka zile hisia za mume. Amekabidhiwa hiyo mandate na Mungu mwenyewe, lakini na yeye mwenyewe lazima kichwani kwake awe na dalili ya kumilikiwa. Sasa mwanamke yeyote ambaye ana pride, ile kiburi imeiva na kujitokeza, hawezi kujiruhusu kumilikiwa. Atataka kumiliki, atataka yeye neno lake ndio liwe la mwisho, atataka yeye neno lake ndio liwe linasikilizwa. Lakini na mwanaume vile vile ambaye hajielewi, anataka kuwa mtawala, la sivyo anapiga vibao, anataka, la sivyo anamtukana mke wake, la sivyo anafanya nini kwa sababu ya ile nini, lack of self esteem. Anajaribu kuileta kwa mabavu, anakwenda above ile wito ambao Mungu ameuleta wa mume anavyotakiwa kuwa, na anaishia kuwa tyrant, anaishia kuwa mkatili, anaishia kuwa mtawala ambaye Mungu hajatuita kuwa vitu vya namna hiyo. Mungu ametuita kuwa kama Kristo kwa wake zetu. Mungu ametuita kuwa kama Kristo alivyo kwa kanisa. Ndivyo tunavyotakiwa kuwa kwa wake zetu. Sasa naenda kuongea kitu ambacho ni strong kidogo.
Katika Israeli, katika Uyahudi, Mungu alikuwa amempatia mwanaume, for lack of a better word, kwa kukosa neno better, neno zuri zaidi, nitatumia neno cheo. Mnisamehe kwa matumizi ya hilo neno cheo, sina neno jingine la kutumia. Katika culture ile ya Kiyahudi, wakati Mungu anaanza kutengeneza misingi hii, baba alikuwa baba mzazi alikuwa ana cheo kisichoweza kukanushwa ndani ya familia. Alikuwa na cheo kisichoweza kukanushwa ndani ya familia. Ndio maana tutaona hata kwenye Agano Jipya anasema mume ni kichwa cha mkewe. Biblia haisemi mume ni kichwa cha familia, inasema mume ni kichwa cha mkewe. Mimi nina watoto, lakini mimi sio kichwa cha kina Sheriz. Sheriz atakuja kuolewa, atapata kichwa chake huko. Claire atakuja kuolewa, atapata kichwa chake huko, atapata mume wake huko. Mimi I am not their head. Sasa hivi wako kwenye familia ambayo ninaiongoza, lakini kiutawala wa kiroho mimi ni baba yao, ninawaongoza, ninawajengea misingi ya kiroho, lakini mimi sio kichwa chao. Yuko mzazi mwingine huko analea mtoto wa kiume ambaye atakuja kuwa kichwa cha hawa. Hayo, hilo ndio fundisho la Kikristo. Tuko hapo. Kama una mtoto wa kike, lazima aweze kujua kwamba baba ni kichwa cha mama na ndiyo kiongozi wa familia. Sasa kwenye kuto kujua hiyo imesababisha kina mama wengi wakija kupata watoto, mapenzi yanahamia kwa watoto, baba anakuwa neglected. Lakini ambaye anatakiwa kufaidi upendo, penzi la mke number one ni mume. Watoto wanafaidikaga na penzi linalotoka kwa mama kwenda kwa baba. Ndio maana watoto wengi huwaga wanapenda kuona mapenzi kati ya baba yao na mama yao, kwamba wakiona baba anamkiss mama wanafurahi, wakiona baba amemshika mkono mama wanafurahi. Watoto wengi utakuta wanafurahi na wakiingia wakikuta mmekaa katika hali fulani, labda umemwekea mkono mwenzio, utakuta wanafurahi. Kwa nini watoto wanafurahi sana wanapo witness mapenzi kati ya baba na mama? Kwa sababu wamepewa kukua katika hiyo, yaani mapenzi kati ya mke na mume yanamfanya mtoto ana feel na yeye anapendwa, anapoona my favorite people wanapendana, my two favorite people wanapendana, watu hawa wawili wanapendana, wanaelewana, wanasikilizana, na mtoto anapata ule ustawi wa moyo, anapata ule ustawi wa moyo na anakuwa na spiritual security, anaifeel spiritual, ana feel secure anapoona wazazi wanakuwa wanapendana. Kwa hiyo binti alikuwa akiishi katika nyumba ya baba yake, aliyekuwa anaishi katika nyumba ya baba yake alikuwa chini ya mamlaka ya baba yake wazi wazi. Binti ambaye hajaolewa, ambaye anaishi kwenye nyumba ya baba, alikuwa chini ya mamlaka ya baba yake wazi wazi. Sasa hebu tuangalie katika kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ile ya 30, Numbers chapter 30, Hesabu sura ile ya 30. You see, Mungu hapa alikuwa ameanza kuwafundisha wanadamu kuhusu haya mahusiano. Alikuwa ameanza kuwafundisha wanadamu kuhusu jinsi ya mwanaume kuhusiana na mwanamke, ile relationship iliyoko pale, na alikuwa anaonyesha sasa ile transfer of authority. Hebu pale ulipo just waza hilo neno transfer of authority, uhamisho wa mamlaka, uhamisho wa mamlaka kutoka kwa baba kwenda kwa mume. Notice hiyo kitu hapo. Mamlaka kumbe inahamishwa kutoka kwa baba mzazi inakwenda kwa mume aliyemuoa yule mwanamke. Ndivyo Mungu alivyokuwa anafanya. Sasa nataka tuangalie kitu fulani ambacho ni very strong hapa kwenye Hesabu 30. Nitaanza tu ule mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuwaambia, neno hili ndilo aliloagiza Bwana. Neno hili ndilo ambalo Bwana ameagiza. Mtu atakapomwekea mtu, hapa alikuwa anazungumza mwanaume, mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue lile neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Kwamba mtu akiweka nadhiri mbele ya Mungu katika ibada ya moyo, akiweka nadhiri, akijifunga na nadhiri katika ibada, asipoitangua huyo mwanaume yeye mwenyewe asipoitangua, atawajibika kuitimiza hiyo nadhiri ambayo ameiweka mbele ya Mungu. Mstari wa pili, I mean, mstari wa tatu. Tena mtu mke, mwanamke sasa, atakapomwekea Bwana nadhiri na kufunga nafsi yake kwa kifungo, naye aketi au anaishi katika nyumba ya baba yake katika ujana wake, babaye naye akasikia nadhiri yake ile na kile kifungo ambacho binti yake alichojifungia nafsi yake, na baba yake akanyamaza, akanyamazia, ndipo nadhiri zake binti yule zitakapothibitika na kila kifungo alichojifungia nafsi yake kitathibitika. Nitazungumza kwa lugha nyepesi kwamba mwanamke anayeishi kwa baba yake akijiwekea nadhiri mbele ya Mungu, sio mbele ya wanadamu tu, mbele ya Mungu, halafu baba yake akaisikia ile nadhiri, halafu asiipinge pale pale, asiinalify pale pale, ile nadhiri iko binding mbele ya Mungu. Yule mwanamke atawajibika kujifunga kwa yale maneno ambayo ameweka mbele ya Mungu mpaka yatakapotimia, hapo akiwa anaishi kwa baba yake. Mstari wa 4, mstari wa 5, lakini kama huyo babaye akimkataza siku hiyo aliyosikia, nadhiri zake ziwazo zote, wala vifungo vyake alivyoifungia nafsi yake havitathibitika, na Bwana atasamehe kwa kuwa babaye amekataza. Umeiona hiyo kitu? Mbona mwanamke jinsi gani umelindwa, kwamba hata ukakosea ukaweka nadhiri mbele ya Mungu, ukajifunga na nadhiri, Mungu mimi sitafanya hiki na hiki mpaka hiki na hiki. Mungu mimi ninajiweka nafsi yangu nitaitoa, nitakutumikia hivi na hivi au hivi na hivi. Baba akisikia akakaa kimya, ile nadhiri iko binding. Ikafika kesho au siku mbili tatu, ile nadhiri iko binding, utawajibika wewe kama mwanamke. Lakini baba ana uwezo. Nataka uone hiyo authority ambayo Mungu ameweka kwa baba. Ina maana mimi kama baba nina uwezo wa kuingilia nadhiri ambayo Sheriz mwanangu ameifunga mbele ya Mungu. Ndivyo ilivyokuwa. That is how strong this was. Yeah. Mstari wa 6, twende sasa, kuna kitu pale. Na tena kama binti huyo sasa anamzungumzia, na tena kama amekwisha kuolewa na mume, wakati huo wa nadhiri zake, wakati huo anaweka nadhiri, na tena kama amekwisha kuolewa na mume wakati huo wa nadhiri zake, au wa neno hilo alilolitamka kwa midomo yake pasipo kufikiri, alilojifungia, na mumewe akasikia naye akamnyamazia siku hiyo aliyosikia neno hilo, ndipo nadhiri zake huyo mwanamke zitathibitika, na vile vifungo ambavyo ameifunga nafsi yake vitathibitika, kwamba huyu mwanamke atawajibika. Ina maana mwanamke ukifanya ibada ya nadhiri, mimi ninaahidi kitu fulani, alafu mume wako akakusikiliza tu, halafu asiipinge ile kitu, utawajibika kutimiza hiyo nadhiri, kwa sababu mume wako hajakuokoa. Na mumewe akasikia naye akamnyamazia siku hiyo aliyosikia hilo, ndipo nadhiri zake zitathibitika na vifungo vile ambavyo ameifunga nafsi yake vitathibitika. Lakini mstari wa 8 sasa, lakini kama mumewe akikataza siku hiyo aliyosikia, ndipo ataifungua nadhiri yake iliyo juu yake, na neno alilotamka kwa midomo yake pasipo kufikiri, aliyojifungia mbele ya Bwana, Bwana atasamehe.
Bwana atasamehe. Sijui kama umeona hiyo nguvu ambayo Mungu ameiweka sasa hapo kwa mwanaume. Ina maana Mungu ameweka hiyo hapa, anazungumzia masuala ya ndoa. Ina maana Mungu amezungumza kwamba mwanamke ambaye hajaolewa anapokuwa kwa baba yake, kiapo cha yule mwanamke kinaweza kutanguliwa na baba yake alichoapa hata mbele ya Mungu. Baba akikipinga, it's null and void, it's non-binding. Na kwa mwanamke vivyo hivyo ambaye ameolewa akiweka nadhiri, mume akaisikiza akaichukulia sawa, akaichukulia poa, inakuwa binding kwa yule mwanamke. Lakini mume akaisikiza akasema, hapana, hicho ambacho umeahidi mbele ya Mungu sikubaliani nacho, ninakipinga. I say kimepingwa mpaka mbinguni, kwa sababu ndio oda Mungu aliyoweka. Ndio maana kuna baadhi ya mambo kwenye Wakorinto Mungu akasema vitu vya namna hiyo kila mwanamke amuulize mume wake mwenyewe nyumbani, kwa sababu your husband is the first authority even before the pastor. Mume wako ndio mamlaka yako ya kwanza kabla hata hujafika kwa mchungaji. Kuna wanawake wengi wanadhani kwamba mke wako wanadhani kwamba mchungaji au nabii au nini ndio your first authority. Never. Nabii au mchungaji au mtume sio mamlaka yako ya kwanza. Apostle Daniel akikuita njoo, halafu muda huo huo mume wako akakwambia hapana, leo nimejisikia pilau na sitaki mtu mwingine anipikie, ninataka wewe unipikie hii pilau. Ina maana yake lazima umpigie huyo aposo wako umwambie, samahani, mume wangu ananihitaji, na huna kutoa maelezo, huna nini. Ukishasema tu mume ananihitaji, discussion over, yaani hakuna mjadala, imeishia pale. Mchungaji inabidi aelewe, mtumishi inabidi aelewe, nabii inabidi aelewe kwamba her Lord has spoken, because the pastor is not your Lord, your husband is. Mchungaji wako sio bwana wako, naye ana mke wake. Mume wako ndiye bwana wako, ndiye mmiliki. Ila sasa kila mwanamke lazima awe na ishara ya kumilikiwa kichwani mwake, sio kumilikiwa na apostle, sio kumilikiwa na prophet, sio kumilikiwa na pastor, ni kumilikiwa na mume. Sasa mume wangu hajaokoka, milikiwa, bado milikiwa mama. Kama mume wako umekutana wokovu, wewe bado yeye hajaokoka, kubali kumilikiwa. Anazungumza kwenye Petro kule, anasema hata nyinyi wanawake waume zenu wanaweza wakavutwa kwenye wokovu kwa mwenendo wenu pasipo neno. Maanake bila kumshuhudia kusema imeandikwa, mwanamume anaweza akavutwa kuingia kwenye imani, mwanamume anaweza akavutwa kumfuata Yesu Kristo kwa mwenendo wa mwanamke wake. Kwa mwenendo wa mwanamke una nguvu zaidi ya kusema imeandikwa. Mwenendo wa mwanamke, namna anatembea mbele ya mume wake, utii wake, unyenyekevu wake, the softness of her language, ule ulaini wa lugha yake, sio lugha ichomayo moyo na kuharibu, sio ifanye ina uwezo wa kumfanya mwanaume ambaye haamini aseme nataka nikutane na mchungaji wako. You see, sisi kanisani pale kuna mtu alisafiri kutoka Dodoma, aliposikia baadhi ya haya mafundisho ambayo nafundisha, alisafiri kutoka Dodoma akasema, sijawahi kusikia kanisa linafundisha vitu vya namna kwamba enyi wake watiini waume zenu, na wanafundisha kana kwamba inabidi sasa isiwe tu ni mahubiri ya harusi. Hapana, ni kwamba no reality. Akasema sijawahi, akasema akaja, alikuja pale, alifanya church tourism, akaja kanisani kuja kuangalia kwamba yani kumbe ndio hapa, haya mambo ni kweli mnayaamini, haya mambo ni kweli mnafundisha. Hebu fikiria, mpaka Wakristo tumeanza kufanya tourism kwenda kuangalia kwamba haya mambo kumbe bado yapo, bado yanafundishwa, lakini hatuwezi. How can we worship? Mwanamke unawezaje kuabudu wakati mme wako ana uchungu na wewe, kwa sababu umekuwa mkali kwake, kwa sababu umeondoka kwenye nafasi yako. You see, hutaki suluhu eh? Hata akikukosea akiomba msamaha, yani ni mtu ambaye tu hutaki suluhu, hutaki suluhu, yani umegoma kutafuta suluhu. How can you worship? Unawezaje ukafunga mlango ukaabudu? Unawezaje ukapiga magoti ukaabudu? Mungu yupi? Mungu huyo huyo ambaye mume amempa mamlaka ya kutangua nadhiri zako. Mume amempa mamlaka ya kutangua nadhiri zako, ana uwezo wa kusema baba, nina uchungu kuhusu huyu. Watu wanapenda tu ile kwamba mwanamke sijui usipomtreat sawa Mungu hatasikia maombi yako.
Inawezekana, lakini na lile andiko inabidi kulisoma katika context, kwa sababu lina maana yake. Lina maana yake. Sasa fikiria kama vile kumuonea mke wako maombi yako hayasikilizwi. Imagine kumuonea mume wako jinsi ilivyo mbaya, kwa sababu wewe ni utukufu wake na yeye ni utukufu wa Mungu. Imagine hiyo laana, imagine hiyo kitu. Ndio maana unakuta kuna laana zimeingia kwenye familia zetu, kuna laana zinaingia kwenye kanisa, kunakuwa kunashindwa kuwa na cohesion, kunashindwa kuwa na ufanisi wa namna fulani, kwa sababu tu hatuvijui hivi vitu. Tunadhani tu tukienda weza kwenda kanisani tukaabudu, tukaimba, tukasoma neno, it is okay. It is not okay. Ziko protocol ambazo Mungu ameziweka, ziko na protocol zingine, namna kanisa wanamtreat mchungaji, na yenyewe ni issue ya worship. Kabla worship, kabla hamjaabudu, kabla hamjahubiri, kabla hamjajinenesha kwa lugha, kabla hamjafukuza pepo, how do you treat your man of God? Mnamtreat vipi mchungaji wenu? Mnamtreat vipi mama mchungaji? Na kina mama mlioko kwenye hilo kanisa, ni maneno gani mnamsemea mama mchungaji? All that is worship, kabla hata hamjaanza kuimba. Watu mlioko kwenye hilo kanisa mnamnenea vipi mtumishi ambaye Mungu amewapa? Na yenyewe ni worship. Sasa hivi vitu vyote ni protocol. Kwa hiyo lazima tuangalie mwenendo wetu kanisani, mwenendo wetu nyumbani, mwenendo wetu mbele ya wake zetu, mwenendo wetu mbele ya waume ambao Mungu ametupatia, mwenendo wetu, hivyo vitu vyote vinatengeneza kitu kinaitwa ibada. Ibada sio kuimba, ibada sio kunena kwa lugha, ibada ni mpaka sadaka ni ibada, mpaka matoleo ni ibada, mpaka namna una support huduma ya mtumishi ni ibada, mpaka namna una support nyumba ya mtumishi ni ibada, mpaka vyote hivi vitu tunavichukua kwa pamoja, kwa pamoja tukivichukua tukivikusanya vinatengeneza kitu kinaitwa the Christian doctrine, fundisho la Kristo, la Kikristo, la Agano Jipya. Ni vitu ambavyo ukivichukua ukivitengenezea mpangilio wa chromosome zake vinatengeneza kiumbe kipya, kwa Kilatini kinaitwa Corpus Christi. Kiumbe kipya kinaitwa the body of Christ, mwili wa Kristo. Una vinasaba vyake, una chromosomes zake, una protocols zake, una doctrine zake. Mnaweza mkawa mmebobea kwenye kuihubiri neema, lakini hamjui ndoa. Mnaweza mkawa mmebobea kwenye kuhubiri ndoa, lakini hamjui imani. Mnaweza mkawa mmebobea kwenye fundisho la imani, lakini hamjui vitu vingine. Unaona? Kwa hiyo ni lazima tuweze kuvichukua mafundisho haya yote pamoja. Kwenye hiyo hiyo ambayo tumesoma hapo Numbers, Hesabu 30 mstari ule wa 13, anasema kila nadhiri, sikiliza hiyo, kila nadhiri. Haya sio mambo ya agano la kale au jipya kwamba ni la Musa, kwamba ni haki kwa njia ya Torati. Hapana, haya ni mambo ambayo yalikuwa ni maelekezo ya ndoa ambayo ni eternal. Anasema kila nadhiri na kila kiapo kifungacho ili kutaabisha nafsi ya mwanamke, mumewe aweza kuthibitisha ama kutangua. Hiyo ni nadhiri mwanamke amefunga na nani? Ameifunga na Mungu. Mume ana uwezo kuithibitisha kwamba hiyo nadhiri ambayo mke wangu amejiwekea na Mungu, I authorize it in the spirit. Lakini mume ana uwezo kuitangua hiyo nadhiri ambayo Mungu ameweka. Na Biblia pale juu anasema na Bwana atasamehe. Ina maana Mungu amejiweka authority yake kwamba anamsikiliza mume anasema nini. Atakachokipitisha mume, Mungu anakiridhia kwa mwanamke. Atakachokifunga mume, Mungu anakiridhia vile vile kwamba kinafungwa. Mungu jamani, ni Mungu wa taratibu. Nitawapa mfano Haruni na Musa. Nitawapa mfano wa Haruni na Musa. Haruni na Musa, Mungu alimuita Haruni akasema, alimuita Musa baada ya Musa kujitetea, siwezi kuongea na nini. Mungu akasema nitamchukua Haruni nduguyo, atakuwa nabii wako, sio nabii wa Mungu. Kwa Haruni alikuwa ni nabii, lakini alikuwa ni nabii wa Musa. Akasema nawe utakuwa kama Mungu kwake.
So Musa alikuwa ni kama Mungu kwa Haruni. Ndiyo maana Haruni alivyokuja kukosea akatengeneza ndama, Waisraeli wakaadhibiwa, ardhi ikafunguka ikawameza, wakatumbukia huko chini, wengine wakanyweshwa ile ndama baada ya kuwa molten, wakanyweshwa yule ndama wakafa kitu cha ajabu, kifo cha ajabu sana na cha mateso. Lakini Haruni mwenyewe aliyewatengenezea ndama hakuguswa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alishamkabidhi kwa Musa kwamba wewe utakuwa Mungu kwa huyu. Kwa Mungu hasingeweza kumdestroy Haruni, mtu wa Mungu mwingine. Mungu ni Mungu wa utaratibu always, asingeweza kumdestroy. Ilibidi Musa ahusike ili kuweza kumdestroy. Haruni alivyokuja baadaye ameteam up na Miriam kumwongelea mabaya Musa. Mungu akasema kwamba hamkuogopa. Watu wengine mimi ninaongea nao katika ndoto na maono, lakini sio hivyo na mtumishi wangu Musa. Ninaongea naye uso kwa uso kama mtu na rafiki yake, hamkuogopa. Alivyosema vile, Miriam akapata ukoma. Haruni yuko pale pale, na kosa hili walifanya Haruni na Miriam. Kwa nini Haruni hakupata ukoma? Anasema kisha Miriam akapata ukoma, na kosa wamefanya pamoja. Kwa nini Miriam anapata ukoma, Haruni hapati ukoma? Kwa sababu Mungu alikuwa amemtumia Musa kumvika Haruni vazi, na ukilisoma lile vazi na element zake linamzungumzia Kristo. Mungu alikuwa amemvika Haruni ukuhani kwa kupitia Musa. Kwa hiyo Mungu alikuwa hawezi kupiga kilichobarikiwa, hawezi kupiga kilichovikwa koti na Musa. Ikabidi Mungu arudi kwa Musa, Mungu wa Haruni. Mungu Baba akarudi kwa Musa ambaye ni Mungu wa Haruni, akaambia Musa, mchukue Haruni mpeleke mlimani na mwanaye wa kwanza Elieza. Ukifika mlimani mvue lile vazi ulilomvika, kwa sababu nataka nipitishe adhabu pale, lakini siwezi kwa sababu ya hilo vazi. Mvue vazi ulilomvika. Musa akamchukua Haruni akaenda naye mlimani akamvua lile vazi. Alipomvua lile vazi, Mungu akamuua Haruni. Angeweza kumuua kwenye ndama, hakuweza kwa sababu hakuwa Mungu wake. Angeweza kumuua kwenye ishu ya Miriam, hakumuua kwa sababu hakuwa ni nani, mpaka Musa mwenyewe Mungu wa Haruni alipomvua ile anointing, alipomvua lile ndo akaweza. He's a God of protocol. Mungu anavyomkabidhi mwanamke kwa mwanaume. Angalia hii, hata alivyomtoa Eva kwa Adamu, Biblia inasema Mungu akamleta akamwambia kwamba akamleta kwa Adamu kumkabidhi pale. It means mwanamke anakabidhiwa kwa mwanaume, na akimkabidhi, ina maana that authority has been given to that man. Kwa hiyo Mungu hawezi kwenda kinyume na mume, hawezi kwenda kinyume na mume. Atafanya sawa sawa na yale ambayo mume anapitisha kwa mke wake. Haleluya! Atafanya sawa na yale ambayo mume anapitisha kwa mke wake. Kwa hiyo ni muhimu sisi tukaweza kuyaelewa hayo, ni muhimu sisi kama Wakristo tukaweza kuyafanyia kazi hayo, kwamba Mungu ni Mungu wa protocol. Dakika zangu hapa ninaona zimeisha. Tutakutana tena kwenye sehemu ya tatu ambayo sasa ninakwenda kuliweka fundisho la Kikristo la ndoa mezani. Lakini hapo nitaka tu mjue protocol ya Mungu kwamba kwenye Agano la Kale mpaka kwenye Agano Jipya Mungu anafanya sawa sawa na mume anachosema kuhusu mke wake. Na kama mume wako ni mtu mwenye haki mbele ya Mungu, uwe makini sana. Kama mume wako ni mtu mwenye haki mbele ya Mungu, be very careful, kwa sababu anachokipitisha Mungu atapitisha, anachokizuia katika roho Mungu atakizuia. Umeona? Sema waume wengi ambao wenye roho hiyo ya Kristo vile vile wanakuwa ni wakarimu, hata umfanye nini bado ataacha baraka fulani na neema fulani zipite, sio tu kwa ajili yako wewe kama mke, ila kwa ajili ya watoto vile vile unaowalea.
Lakini Mungu anatengeneza vitu vya namna hiyo. Sasa I want us to know these protocols ili tunapozungumzia ndoa tusizungumzie tu mihemko. Tuzungumzie mihemko ya namna fulani. Mwanamke, mwanaume mpokee begi, fanya nini? No, tuanze na protocols kwanza. Kabla ya kupokea begi tunaelewa protocols. Kabla ya kupokea begi tunaelewa mwanamke ni nani na mwanamke ni nini. Kabla ya kufanyiana hivyo vyote, kupelekeana maua, tunajua mwanaume ni nani na mwanamume ni nini. Mwanaume sio mwenza, mke sio mwenza. Mke amekuwa defined katika Biblia na mume amekuwa defined katika Biblia. Ni vizuri tukavifahamu hivyo vitu ili watu wanavyoingia katika ndoa wao wanaingia katika itikadi wanayoielewa. Baada ya Yesu kuwafunulia baadhi ya mambo wanafunzi wake kuhusu ndoa, wanafunzi wake walimjibu nini? Wakasema kama ndio iko hivyo kuhusu mume na mke, ni afadhali kutokuoa. Walimaanisha kwamba kama mambo ndio yako hivyo kuhusu mke na mume, ni afadhali kutokuoa. Ni muhimu usioe, ni muhimu usiolewe kabla hujaelewa protocol zilizoko ndani ya ndoa. Ndoa sio tu a bed of roses. Ndoa ina itikadi yake ndani ya Mungu.